Maadili, lakini wasanii wanatakiwa wajifunze kutoka kwa wenzao wa zamani ama wasanii wa zamani, ma legend, kwamba wao walikuwa wanafanyaje ngoma zao. Kwa nini siku hizi ngoma za siku hizi ukisikiliza wewe mwenyewe unatamani uzibe masikio? Labda uwe kijana unaipenda hizo ngoma ndio utakao utatega masikio na utaona raha kuimba. Lakini ukikaa na mzee wa miaka 60, 70, hata bibi tu wa miaka sijui 60 na ngapi, unaanza kujifikiria, mbona kama nimekaa na mzazi afu hii nyimbo inayoimbwa mbona kama kuna maneno na aibu unaona wewe.
Wallahi
Yaani haoni aibu mzazi, unaona wewe.
nakwambia hivi Dodo, hata kama ni mtu unaopenda ngoma hizi utajifungia chumbani kwako ndo uimbe. Na kwa huwezi kukaa mbele za watu uanze kwa sijui nini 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 nini. Lakini nyimbo za zamani watu wazima wamekaa, watoto wenzako unaanza kuimba.
Sasa kwa mfano hii nyimbo ya sasa hivi mtoto kautaka.
Si uliniambia kwamba waja?
Hiyo ni hiyo ngoma naweza nikasema watu imetrend sana baada ya kile ambacho kilitokea hapa katikati kuhusiana na yule binti ambaye alifanyiwa vitendo vya ukatili au kwa maeneo ya Yombo. Kwa hiyo ile kama ilitumika fulani, naona hata Jaiva mwenyewe hakuonyesha kupenda kile kitendo.